وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ ۖ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tumeelewa masharti yanayotakikana kupatikana ili mtu awe amewajibika kuamrisha mema na kukataza na maovu, vile vile ikiwa tumeelewa sifa zinazotakikana kupatikana kwa lile ovu ambalo kwamba latakikana kuzuiwa. Sasa tuje kwa sifa za yule ambaye kwamba yatakikana kuamrisha mema na kukataza maovu awe anasifika nazo. Kuna sifa ambazo kwamba ndugu yangu Muislamu lazima mwenye kuamrisha mema na kukataza na maovu asifike nazo. Sifa hizi tukufu ambazo kwamba zimepokewa ala wajhi al-istiqra, kwa njia ya kusoma, zikaeleweka kuwa hizi ni sifa ambazo kwamba lazima zipatikane ili huyu mja asifike kuwa ametekeleza jambo hili kama linavyotakikana, kwa sababu ni jambo tukufu na lazima litekelezwe kikamilifu. Sifa hizi ndugu yangu Muislamu, la kwanza ambalo kwamba yatakikana kwa mtu ambaye kwamba amewajibika kuamrisha mema na kukataza na maovu, awe na ikhlas. Al-ikhlasu, sifa ya ikhlas. Na tuliwahi kutangulia kusema kuwa ibada yoyote ambayo kwamba haikukamilisha masharti mawili, basi ibada hii haikubaliwi kisheria. Al-ikhlasu wal-mutabaa, iwe ibada yenyewe ina ikhlas ndani yake, mtu ameitekeleza kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sharti ya pili al-mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada ile. Na tumeyaona haya katika durus zilizopita, miongoni mwake masala ya sala, Mtume akisema sallu kama raaitumuni usalli. Katika masala ya hajj, khudhu anni manasikakum. Na vile vile ibada zingine zozote lazima tufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa illa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya jambo ambalo kwamba sio katika manhaji yetu, sio katika amri yetu, basi atarejeshewa mwenyewe. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya huyu bwana ambaye kwamba anatakikana kusifika nayo ni al-ikhlas. Al-ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala asema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamemtakasia yeye dini yake. Hii ndiyo ikhlas, imefuatana na ibada. Kama vile Allah alituumba kwa sababu ya ibada, vile vile ibada miongoni mwake ili ikubaliwe ni ikhlas. Sharti ya pili ndugu yangu Muislamu, al-ilm, awe ana ilm. Lazima ipatikane ilm, kwa sababu ndilo litakalokuwa la kuongoza wewe katika kuamrisha mema na kukataza na maovu. Na ndiyo tukasema hapo nyuma kuwa mtu ikiwa hana hakika kuwa hili ni kosa, haruhusiwi kulikosoa, kwa sababu huenda akakosoa jambo ambalo kwamba ndani yake kuna hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Sasa bila ilmu jambo hili halitekelezeki. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa qul, aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sema ewe Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, nalingania watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waita waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, tena kwa kutumia ilmu. Ana njia hii na ilmu hii ninaitumia ni mimi, wa manittaba'ani, na yoyote atakayenifuata atafuata njia hii, Almutabaa, na atafuata ilmu hii ambayo kwamba niko nayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, alilm shartun, lazima lipatikane kwa huyu ambaye kwamba ataamrisha mema na kukataza na maovu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu. Wallahi, fadhila chungu nzima ndugu yangu juu ya ilmu, fadhila chungu nzima juu ya ilmu. Jambo la tatu, alhikma walmau'izatu alhasan, lazima asifike na sifa ya hikma na almau'izatu alhasan. Hikma nini? Alhikma, wasema baadhi ya maulama, fi'lu ma yanbaghi ala alwaqti alladhi yanbaghi ala alnahwi allati yanbaghi, ni kufanya kinachotakikana kwa wakati unaotakikana kufanyiwa kile kitu na kwa namna inavyotakikana kile kitu kufanywa. Ni vitu vitatu: kufanya kitu kinachotakikana tena kwa wakati ambao kwamba unatakikana na kwa namna ambayo kwamba inatakikana. Kuna pahali unatakikana kutumia nguvu kuondoa munkar, basi hikma ni wewe kutumia nguvu kuondoa munkar. Kama yule ambaye kwamba alivaa pete ya dhahabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza. Siku ya pili akamwona nayo, akamsongonyoa mkono, akamvua, akamwambia, mimi ninakukataza usivae na wewe wavaa. Sahaba radhiyallahu anhu akaambiwa, ibebe mpeleke mke wako. Asema siwezi kubeba kitu ambacho kwamba kimtupwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aljihad, zile jihad zote alizozipigania Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada na ndani yake ni hikma. Pale pakahitajika nguvu zikatumiwa nguvu, na panapohitajika upole, hikma ni lazima utumie upole. Kuna wakati ambao kwamba hutakikani kukataza na maovu. Ikiwa wachelewa yale maovu utakayoyakataza itakuwa ni inadi kwa mtu kuyaongeza. Hii pia yatakikana hikma. Wal mau'izatu alhasan, na mau'idha mazuri, maneno ambayo kwamba ni mazuri. Hakuna aliyemuovu katika ulimwengu huu ndugu yangu Muislamu zaidi ya Firaun. Alijiita ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu ambaye kwamba niko juu, ndiye Mola wenu mkubwa. Lakini pamoja na haya yote, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa alayhi salam na ndugu yake Harun, qula lahu qawlan layyinan wa qula lahu qawlan layyinan, na umwambie maneno ambayo kwamba ni laini, la'allahu yatadhakkara au yakhsha, huenda akakumbuka ama akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Almau'izatu alhasan, maneno ambayo kwamba ni laini. Katika hikma, as-sabr wal-hilm, kuwa na subra na kuwa na upole, kwa sababu subra baada ya mtu kusimama na haki ni jambo la lazima. Ndio asema Sheikhul Islami, asema Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, i'lam rahimakallah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Al-ula al-ilm, wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Athaniya al-amalu bih, kulifanyia kazi lile ilmu. Baada ya kuwa na ilmu, kama tulivyosema mwanzo, ilmu ni sharti katika masharti yanayotakikana. Kisha la pili, al-amalu bih, kulifanyia kazi lile ilmu. Lazima ile ilmu ulionayo uifanyie kazi, wa ila itakuwa haina faida tena na wewe, bali kwako wewe itakuwa hasara, utakwenda kumiminwa na machuma ya moto yaumul qiyama, ikiwa wewe ile ilmu ambayo kwamba unayo hukuitekeleza. Athalitha, la tatu, ad-da'watu ilayhi. Baada ya kuwa na ilmu, kuifanyia mwenyewe kazi ya ilmu, kisha la tatu, ad-da'watu ilayhi, kuilingania watu, watu wakaja katika ile ilmu ambayo kwamba wewe unayo. Na baada ya hapo la nne, baada ya kuwa uko katika misimamo haya, inamaanisha wewe uko katika siratullahi almustaqim, njia ya sawa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka wewe uwe ndani yake. Unapokuwa katika hali hii, Kumbuka kuna misukosuko ambayo kwamba ya kungoja. As-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subra juu ya maudhi ambayo kwamba yatakuwa ndani yake, na biidhnillahi ta'ala yatakuja masala haya ya subra katika durus zitakazokuja. Na upole vile vile watakikana. Waweza kutukanwa ukakosa njia ya kuzuia matusi yale, ukajikuta wewe uko hatarini. Alhilm ni kitu ambacho kwamba chatakikana, ndio inkuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amona as-sahabiyu al-jalil Ashaddi Abdul Qais, amwambia ya Ashaj, fika khaslataini yuhibbuhum Allah, fika khaslataini yuhibbuhum Allah, wewe umebeba vitu viwili ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuvipenda mno. Vitu gani ya Rasulullah? Alhilmu wal anat, upole na kuwa na upole katika mambo yako. Huna raha, huna haraka, na vile vile wewe ni mpole, ni mtu ambaye kwamba hasira zako waweza kuzimudu. Kwa hivyo hii pia vile vile ni miongoni mwa sifa ambazo kwamba yatakikana wewe kusifika nazo. Miongoni mwa sifa ambazo kwamba yatakikana wewe kusifika nazo kama mwenye kuamrisha mema na kukataza na maovu, ndugu yangu Muislamu, muraatu almasalih wal mafasid, muraatu almasalih wal mafasid, uwe ni mwenye kujua masalih ni yapi na mafasid ni yapi. Ukawa sasa ndugu yangu Muislamu waweza kuzihifadhi, usije ukataka kuamrisha wema kumbe waharibu mafsada yakawa makubwa kuliko maslaha, ama ukakataza ovu kwa namna ambayo kwamba ikaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Ndo hapa yatakana ichanganyike baina haya muraatu almasalih wal mafasid pamoja na alhikmatu wal mau'izatu alhasana. Ukishajua njia ambayo kwamba utaitumia katika kuamrisha mema na kukataza na maovu, kutakusahilishia mno katika kutengeneza mujtama. Ndugu yangu Muislamu, mujtama wa kuhitaji wewe kama Muislamu lazima uwe na himma ya kubadilisha mujtama. Mujtama wetu ndugu yangu Muislamu uko pabaya. Mujtama ndani yake unjaa al-ishraku billah, mujtama ndani yake unjaa al-uquq al-walidain, mujtama ndani yake watu hawajui haki za jirani, watu hawajui haki ya Muislamu mwenzake, watu wavunjia na huquq bila kutambua haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni nini. Kwa hivyo Muislamu mwenzangu, wahitajika katika kutengeneza mujtama, na wewe ni mmoja katika wale ambao kwamba unatarajiwa katika wale ambao kwamba watakuja kutengeneza ulimwengu huu, kuufanya ni ulimwengu ambao kwamba ni wa kumwahidisha Allah subhanahu wa ta'ala na wa kutomshirikisha na kitu chochote. Haya yanapopatikana, ndugu yangu Muislamu, itakuwa kitendo chako cha al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar ni kitendo kinachopendekezwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.